Je, una ndoto ya kuwa photographer? Wala haihitaji vifaa vingi. Haya yote utayapata kwenye Kiduka Online TV ukiwa na mimi mtangazaji wako Fatma Hussein. Cha msingi tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Hebu nifate ujionee. Mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima.
Wa afya kabisa?
Wa afya, sijui wewe.
Mimi mzima, namshukuru Mungu. Unaweza kujitambulisha majina yako na kazi unayojishughulisha nayo?
Kwa majina yangu halisi ambayo nilizaliwa nayo ni nikisema kiserikali. Kwa majina naitwa Habibu Shabani Amra. Kazi ninayoifanya mimi ni content creator, lakini kwa sasa hivi ni photographer. Japo nina kazi nyingi nyingi zangu mwenyewe binafsi, nikiwa kama graphics photographer, director pamoja na photographer, lakini pia ni mtu ambaye anaandika makala. Kwa lakini main job ambayo unaifanya ambayo na inafahamika ni photographer.
Kaka yake, unaweza kutuambia ni vitu gani vya msingi ambavyo mtu unaweza kuanza navyo katika shughuli ya upigaji picha?
Katika vitu vya msingi ambavyo unaweza kuanza navyo, I think kwanza ni knowledge. Ukishakuwa na knowledge ya kupiga picha, sababu wengi wanafahamu kama kupiga picha ni kama kipaji. Shughuli ya kupiga picha ni kama biashara. Sasa ikiwa kama biashara, maana yake ni kitu ambacho kinahitaji knowledge ndani yake. Kwa mtu anayeanza, nadhani kamera yote ambayo ana uwezo kuimudu, hiyo ndo kamera bora kwake. Yaani hakuna kamera ambayo ukasema ni kweli kamera zipo zinazidiana uwezo, lakini kwa mtu ambaye anayeanza, kwa kamera ambayo ana uwezo kuimudu na tuseme kuipangilia the way jinsi anavyojua yeye, hiyo ndo kamera ambayo bora kwake. Lakini pia anatakiwa kuwa na speedlight, kuwa na softbox, kuwa na stand, kuwa na reflector.
Unaweza kutuambia ni changamoto zipi ambazo unapitia katika hii shughuli yako ya upigaji picha?
Ila changamoto katika tasnia hii ya photographer ni nyingi. Tena ni nyingi kweli, kwa sababu changamoto ambazo zipo kwenye photographer zinaweza kupelekea ni ukachukizana hata na wateja. Unaona? Kwa hiyo changamoto ni nyingi. Kwa hiyo unaweza jikuta kwa mfano mtu anaweza akaja, unaweza mtu labda kwa mfano mtu anaweza akaja kupiga picha labda za happy birthday. Labda birthday yake ni saa 6, kaja kupiga picha saa 2 au saa 3, anataka saa 6 umtumie. Kwa hiyo of course unakuta labda ana picha nyingi. Kwa hiyo of course inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo mpaka inakuja kufikia muda kuanza, yani unakuwa kwanza uko less katika swala zima kufanyia maandalizi, editing na nini, ya kwa rahisi sana. Kwa hiyo
Sawa, licha ya hizo changamoto zote unapitia, kawaida ya biashara, sehemu yenye changamoto lazima kuwepo na mafanikio hata kidogo. Je, ni yapi mafanikio ambayo umepata kutokana na hii kazi yako ya upigaji picha?
Mafanikio ni makubwa. Mafanikio makubwa kwa sababu unafahamiana na watu wengi, unapata connection nyingi tofauti tofauti, unafahamiana pia na baadhi ya watu wakubwa kwenye tasnia hii. Kwa hiyo of course mafanikio yanakuwepo.
Kama ulivyotuambia mwanzo, ushatuambia hii ni biashara na inakuletea connection, kujuana na watu mbalimbali, kuwavutia wateja au watu kutoka sehemu mbalimbali na kuja hapa kupiga picha.
Nafikiri kinachowavutia watu ni kazi nzuri. Yaani kitu chochote ukifanya kizuri basi inaweza kikamvutia mtu yoyote yule. Kwa hiyo hauwezi kufanya kitu kikubwa zaidi kwa ajili ya kumtoa mtu sehemu kumleta huku isipokuwa ni kitu kizuri. Kwa hiyo na imani ukifanya vitu vizuri, kazi nzuri, utapata tu watu sehemu yoyote ile. Mtu yuko radhi sana kutoka hata Bunju wapi kuja huku kufuata kupiga picha kwa niaba anahitaji kitu kizuri. Ukifanya kitu kizuri ndio the way ambapo unaweza kupata connection.
Kwa maelezo haya unaweza kuwashauri nini vijana wenzako ambao ndio kwanza wanaanza kujifunza kazi hii ya upigaji picha?
Kwa ambacho naweza nikawashauri, kwanza waibebe ni kitu ambacho wanatakiwa kibebe kutoka moyoni. Waitem kama kazi ambayo inaweza ikamtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Unajua baadhi ya photographer wengi wanaoanza, wengi wanaamini kwamba kipaji chake ndio kitachoweza kumpeleka sehemu. Ni kweli kipaji kinaweza kupeleka sehemu, lakini kipaji kama unakuwa hakipo ndani ya imani yako, haujakitilia maanani, yani tuseme kwamba haujakiweka sehemu ambayo kinaweza kukupa mafanikio baadaye, bali itakuwa kazi bure. Lakini ukiwa photographer bila ile akili ya ziada ya kufanya vitu ambavyo vinaweza kukutambulisha wewe na kukusogeza karibu na watu, kwa hiyo I think kazi Nzuri lazima iwe na akili ya kujiongeza zaidi. Lakini pia ukiwa photographer, kwa mtu ambaye labda unaanza, unahitaji kujiongeza zaidi. Lakini pia ni mtu ambaye unajituma na kufuatilia mambo mengi sana kuhusiana na photographer ili kuweza kuinua career yako ifike mbele.
Pia katika jamii ambayo tunaishi, wapo Waswahili wanasema biashara ni matangazo. Unatumia mitandao ipi kutangaza biashara yako hii ya upigaji picha?
Instagram unaweza kupata kama coolest_studio01 na hata pia kwenye Facebook ni hivyo.